Bila shaka Jeff, umetazama timu zote mbili, Azam FC pamoja na Young Africans.
Yeah.
Bila shaka kuna vitu ambavyo umeviona vizuri zaidi kwa timu zote mbili, lakini pia kuna madhaifu ambayo yameonekana. Hebu tuziangalie dakika 45 za kipindi cha kwanza, na yule anayetusikiliza ajue kabisa kwamba hawa makocha wote wawili waliingiaje kukabiliana katika dakika hizo 45 na 45 nyingine, kwa ujumla dakika 90. Karibu Jeff.
Yeah, nadhani Yanga wameprove kile ambacho tulikuwa tunazungumza. Tumezungumza hapa kwamba wao walikuwa na pre-season nzuri. Lakini kabla ya hapo tulizungumza jinsi ambavyo strategy yao ya usajili ilivyowasaidia kuwapa nafasi ya wachezaji ambao wameingia kwenye timu kujel na wenzao. Utagundua kwamba Yanga imesajili primarily wachezaji ambao tayari wanaifahamu ligi: Clatous Chama, Duke Abuya, Dube. Ukiangalia hawa wote ni watu wazoefu, wamewahi kuperform
Hata Andabwile na Komen.
Yes, hata hao, lakini my focus iko kwenye hawa ambao tunaona tayari ni kama wameingia kikosini. Ukiangalia the ease au ule wepesi ambao wameingia nao kikosini, unaweza ukaelewa faida ya Yanga kusajili watu ambao tayari walikuwa wanaijua ligi. Kwa hiyo kilichotokea jana ni mwendelezo tu wa kile ambacho Yanga walianza nacho kwamba wametengeneza timu nzuri, lakini jana kitu cha tofauti ambacho unaweza kusema ulikiona ni jinsi ambavyo Yanga wako calm, hata pale ambapo wakifanya mistake ambayo inasababisha wafungwe goli, bado anabaki kuwa watulivu, bado anabaki kuwa highly motivated, na hii ndio alama ya timu kubwa.
No.
Timu kubwa haipaswi kushtuka kwa sababu labda imefungwa bao la mapema. Cha msingi ni response. Unarudi vipi baada ya kufanya mistake, na tuliona Yanga walitimiza huo ukubwa. Angalia, haujapita muda mrefu wanasawazisha, na aina ya magoli waliosawazisha ni kwa sababu ya pressure ambayo walikuwa wanaipeleka kwa wapinzani wao, pressure ambayo matokeo yake yalikuwa ni makosa ambayo defenders wa Azam walifanya.
No.
Na ukiangalia magoli matatu yaliyofungwa kipindi cha kwanza, yote kuna element ya individual mistake. Kwa mfano goli la kwanza, mpira unapotea katikati ya kiwanja na timu ilikuwa ina defend juu kwa mstari wa juu, lakini sasa ukiwa una defend kwa mstari wa juu, goalkeeper lazima awe anatoka kwa haraka sana kwenye ile mipira ambayo itawapita mabeki, kwa sababu situation ambayo beki huwa haipendi kama beki wa kati. Mimi katika mipira yangu ya amateur niliwahi kucheza nilikuwa beki wa kati. Hakuna defender anayependa ku defend huku akiwa analielekea lango lake. Mara nyingi outcome hapo sana sana atacheza rafu tu na kuigharimu timu zaidi. Kwa hiyo ukiangalia goli la kwanza lilikuwa na hiyo alama. Bao la pili anajifunga mtu.
Yoro.
Yes, ukiangalia mistake ilitokana na beki wa pembeni yule kushindwa kuendana na kasi ya Boka.
Yeah. Yoro Diaby.
Kikawaida wewe ukiwa fullback ama ukiwa beki wa pembeni, jukumu lako la msingi ni defending. Kabla ya haya tunayoyazungumza kwamba fullback anatakiwa apandishe timu, ashambulie, lakini wewe ni defender na defender wewe ni mlinzi, mali haitakiwi kuibiwa. Kwa hiyo ukiangalia mistake ilianzia pale ambapo yule mtu alishindwa kudefend cross, kwa sababu wajibu wa fullback ni kudefend cross.